Shinda. Bi Simba, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Kilomita nyingi da tusongea.
Ndio.
Mmeshinda.
Ndio.
Mnakwenda fainali Kigoma. Una nini cha kuzungumza?
Sisi kwanza tunajivunia timu yetu. Kwanza leo kama mlivyoona mchezo ulikuwa mzuri. Tumewapiga moja Azam Ice Cream wakalambelambe kwao, na pia tunajiandaa vizuri kwa mchezo wetu sisi pamoja na wenzetu Utopolo. Lakini tunahakikisha kwamba timu yetu kwa kuwa iko vizuri tutawapiga tu.
Wenzenu wakina nani?
Utopolo.
Jamani, kwamba mmekutana fainali mlikuwa mnatamaniana. Walisema hivi, kwanza Azam wawaachie mai wao. Mai si ndio nyinyi sasa
Mai ndio wao kwa sababu wametangulia chumbani. Wanamsubiri mume wake. Na sisi ndio tunakuja kwa sababu wamelukaluka, wamekimbia kimbia, sasa wameingia wenyewe chumbani. Kwa hiyo wasubiri mume wake anakuja, akili mkae vizuri.
Vipi kikosi chao sasa hivi na kocha mpya kimekuwa kina kiwango bora sana wenyewe wanasema, na kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora sana mechi za hivi karibuni wameweza kushinda. Hamzani itawasumbua hii?
Kwanza mimi ndugu mtangazaji nakushangaa unapoambia kikosi chao. Mimi kwanza hata ukiniuliza kikosi chao kwanza nasikia kichefuchefu. Umeona? Hata mchezaji mmoja mimi simfahamu. Umeona? Umeona hiyo? Kwa hiyo sasa wewe kwa sababu kavaa ice cream. Umeona? Umeona kwa sababu gani? Sisi kikosi chetu kiko kizuri. Kwa hiyo sisi kikosi cha wao hakiwezi sisi kutufanya sisi tukawaogopa wao. Wao wanatuogopa sisi, na ndio maana hata mechi ile iliyopita walikimbia uwanjani. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kajali hapo. Wamelukaluka wameingia sasa kwenye fainali. Tukutane Kigoma. Mara pa tumekutana wanakula zote.
Ngapi wanakula?
Watakula zote tu, unajua mchezo dakika 90. Lakini ushindi ni lazima kama kufa na binadamu.
Kiwango cha Bernard Morrison baada ya kuingia ameonekana kubadilisha sana mchezo.
Yule hatari. Si wachezaji wetu wote tunajiamini. Anayeingia akitoka huyu kama Kulu, akitoka huyu kama Doto. Mambo yote fresh tu. Anayeingia wote lazima afanye jambo lionekane. Si kila tunapoingia sehemu tuna jambo letu. Na jambo leo limetimia.
Watu wanasema Bibi Simba bwana anazidi tu kwa binti bwana. Siri yako ni nini au Simba?
Simba, si unajua penda Simba. Ukiwa kwenye sehemu ambayo haina mawazo mawazo, wewe kila siku unageuka mtoto tu. Umeona unakuwa na raha kwa sababu hata kama hauna hela, yani wewe unanenepa tu. Unakuwa vizuri. Hata kama una njaa usikii njaa. Si kwa sababu ya raha. Umeona raha ya ushindi uishi vizuri, lakini ukiishi kule kwenye matatizo, mara ugonjwa wa moyo, stress, mara malaria, mara ni kule ndio mwanzo wa chanzo cha matatizo. Kule kuna hadi corona kwao. Asante sana.